Wa Mungu kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi, na nyinyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi na mamlaka. Na wewe umetimilika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana unapandishwa kwenye mlima gani? Mlima gani? Mlima gani? Yaliyochangamana na nini? Na mafuta. Sema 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 na mafuta. Kumbukumbu la Torati. Niende kumalizia. Kumbukumbu la Torati 33 na mstari wa 24. 33 mstari wa 24, saa 7 dakika 4. Yeah. Kumbukumbu la Torati 33.
Yes. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24.
Ndio.
Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta.
Haleluya. Haleluya. Inua mafuta yako juu. Nena, anatoa baraka. Anatamka neno linakuja kutimilizwa katika roho, katika mwili. Lina utimilifu wote katika yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akamnena Asheri, na abarikiwe Asheri kwa watoto na watoto wake wote, na abarikiwe katika nduguze. Hata wewe katika ndugu zako ubarikiwe. Haleluya. Na uchovye mguu wako katika mafuta yaliyochangamana na manemane. Inua mikono mafuta yako juu. Ehe, hivyo hivyo. Haleluya. Haleluya. Yaliyochangamana yatachangamana na manemane. Jina chovye mguu wake katika mafuta. Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba. Makomeo yako, maana umefunguliwa mlango, utakuwa unafungua na kufungua mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Makomeo yako yatakuwa ya chuma, hakuna atakayevunja. Kwa kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Kwa kadiri ya siku zako utakazoishi katika neema ya Mungu, na nguvu zako za kutawala na kumiliki zitakuwa vile vile. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. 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 Sasa kama anasema na watu, kwa kadiri Mungu anasema na mtumishi wake kuwabariki. Ndio maana akamwambia usiache kuchovya mguu wako katika mafuta. Kila mmoja wakati amepewa ratiba ya mafuta na manemane, utakwenda kufanya kwa maagizo ya Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Hata huko unakopita, jina Bwana libarikiwe. Utafanya vile vile Mungu alivyokusudia. Roho Mtakatifu atakuongoza. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Asema ubarikiwe katika nduguzo, na wewe utabarikiwa, utakuwa nyota katikati ya ndugu zako. Haleluya. Maana mikono yako itadondoza manemane, vidole vyako vitadondosha manemane. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Ayubu, nimalizie Ayubu 29:6. 29 mstari wa 9, nimalizie pale.
Yes. Kitabu cha Ayubu sura 29 mstari wa 9 imeandikwa, wakuu wakanyamaa wasinene, na kuweka mikono yao vinywani mwao.
Ndio.
Sauti ya Meshaki iliyonyamaa,
Sauti?
sauti ya Mesheki Walinyamaa na ndimi zao zilishikamana na makaka yao. Maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, na jicho liliponiona likanishuhudia.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nasema mstari wa 8, nao vijana waliniona wakanipisha. Nao vijana waliponiona walinipisha. Vijana wakikuona watakupisha, maana wewe ni mtu wa tofauti. Haleluya. Haleluya. Nao wazee wakasimama kwa heshima. Kuna watu watasimama mbele yako kwa heshima. Ndio maana mamajusi walipokuja kwa mtoto walikuja kwa heshima, wakasujudu kwa heshima. Kuna watu watakuona kwa heshima, maana Mungu amekutunuku vitu vya thamani. Haleluya. Vitu vya heshima. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Vijana walipomwona wakanyamaa. Mungu anafanya mambo mpaka vijana wakikuona, vijana wenzako watanyamaza kwamba ni mtu wa namna gani, umebadilishwaje? Hayo ndiyo makusudi ya Mungu katika utimilifu wa kimwili. Haleluya. Maana waliokuona jana watakushangaa leo, watakushangaa kesho, watakushangaa kesho kutwa. Mungu anaenda kubadilisha historia yako, ninakwambia. Haya maneno ya tuzo nikwambia, tamani kusikia neno lenye kutengeneza wepesi mbele yako. Kuna mtu Mungu amempa kibali cha kutengeneza wepesi, anakupa neno la kutengeneza wepesi. Kuna watu walitupa maneno ya kufanya uzito wa maisha yetu, wakatamka maneno ya balaa, maneno ya laana, lakini Mungu amekuja atutengenezee wepesi. Sijui kama anasema na watu, sijui kama anasema na watu. Haleluya. Ili wakikuona watanyamaza kimya. Anafumbisha midomo ya watu kimya, maana watapita kwenye gharika la maji. Nilisema Mungu alisema anayatibua maji, alimtuma malaika kutibua maji. Mtu mmoja aliyekuwa amekaa hali ile ile, hajawahi kupona. Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akasema nataka nipone. Wakati malaika anaposhuka kutibua maji ili yachemke, kuna mtu mmoja anakuja mbele yangu, anashuka mbele yangu, mimi nashindwa. Lakini Yesu akamwambia, jitwike godoro lako uondoke. Kuna watu tumekalia udhaifu, lakini baraka za Mungu ziko juu yako. Malaika anakuja kutibua maji. Haleluya! Maji yana nguvu kuliko kawaida. Neno la Mungu likitamka neno, neno la Mungu likija ndani yako, likitakapotibua hayo mafuta na manemane, iko nguvu inaenda kutenda kazi. Kuna watu watahama, maana watakuwa wameingia kwenye njia yako. Kama vile mtu hawezi kustahimili kukaa kwenye njia ya maji, hakuna atakayestahimili kukaa kwenye njia yako. Hakuna atakayestahimili kufuata nyayo za miguu yako. Kama vile maji yanavyohamisha nyumba, utaenda kuhamisha watu kwa neno. Haleluya! Kuna watu wanaenda kuhamishwa kwa neno. Haleluya! Kuna watu wanaenda kuhamisha vitanda vyao. Kuna watu utawanunua nyumba zao na vitanda vyao. Kuna watu utawanunua na vitanda vyao na makabati yao na mafriji yao. Na iwe hivyo. Haleluya! Wakikaa kwenye njia yako, tunateka kibabe kibabe. Sema kibabe, sema kibabe. Maji huwa hayamwambii mtu nipishe. Ukiingia kwenye njia yake yenyewe, yakiporomoka huko, yanatafuta njia yake. Wewe ndio utahamisha vitu ndani, wewe ndio utaona nyumba yako inabomoka. Kuna watu wanahamishwa. Rikosaya ni moto mkali. Haleluya! Majabali yanafumuka. Haleluya! Yesu mwanaume alibanduka kwenye kaburi, unaenda kupandua vitu vya gizani. Haleluya! Haleluya, haleluya! Si kama tuko pamoja? Ongeza makofi mazuri. Walipomwona wakanyamaa. Haleluya! Wakuu wakanyamaa wasiseme, na kuweka mikono yao vinywani mwao. Sauti yao wakuu mashehe ilinyamaza kimya, na ndimi zao zilishikamana na makaka yao. Maana sikio liliponisikia Ndipo likanibariki. Sikio la Mungu limekusikia, limekuja kukubariki. Sikio la Baba limesikia, limekuletea manemane. Sikio la Mungu limekusikia, limekupandisha kwenye mlima mwingine. Jina la Bwana libarikiwe, ili uzae ukaongezeke. Maana haki ya Mungu alisema mkazae na kuongezeka. Utaongezeka kibaraka, utaongezeka kimafanikio, utaongezeka kwenye nyumba yako, utaongeza watoto. Ulikuwa mmoja, mnakuwa wawili, ulikuwa wawili, mmekuwa watatu. Hivyo hivyo na baraka zikuandame. Baraka zikuandame kwenye mabega yako. Baraka za Mungu zikuandame kwenye upasu wa kichwa chako. Baraka ziwaandame watoto wako. Waone watoto wako wakiapishwa kwenye televisheni. Waone watoto wako wakivalishwa majoho. Waone watoto wako wakiapishwa na kupewa haki yao. Haleluya. Amen. Haleluya. Ongeza makofi ya shangwe. Sema na iwe hivyo. Na iwe hivyo. Sikio liliponisikia likanibariki. Mpaka liwepo sikio la kusikia ili likubariki. Jina Bwana libarikiwe. Kwamba mtoto analia, mtoto amezaliwa. Mtu akasema nilipokachomoa katoto kangu nikakaweka hapa, nikaanza kukabariki, nikaanza kukatamkia neno. Mbariki Mungu, tamka maneno kwa ajili ya Bwana. Mwambie Mungu mtoto amezaliwa, neno litembee kama mtoto ndani yako. Hakuna mwanamke anayemwacha mtoto wake nyuma. Lazima hata wengine akienda chooni, katoto kama kanalia anakabeba mgongoni, anapeleka nako chooni, anachuchumaa, akimaliza katoto kako mgongoni. Hivyo hivyo na neno lako la Mungu liondoke na wewe. Neno la baraka lisikuache, likuandame. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio tule tutoto unaonaga tunawagangania wazazi. Kanalia kataki mwingine, sababu wazazi wanaenda nako chooni. Yaani wewe unaenda kumaliza dakika 2 unabeba mtoto, unaenda naye uani, kisa asilie. Kama unaweza kutembea na mtoto uani, unaenda kukojoa, unaenda sijui kufanya fanyaje, kuweka sahihi zile zingine, basi na neno likuandame, na neno utembee nalo, neno la Mungu utembee nalo. Haleluya, haleluya, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja, tuko pamoja. Na kwa nikaweka mikono, mstari wa ngapi? Na akaweka mikono kinywani, wakaweka mikono kinywani, sauti za wakuu, ndimi zao zikashikamana na kaka yao. Maana sikio liponisikia likanibariki, na jicho liponiona likanishuhudia. Jina Bwana libarikiwe. Jicho lilipokuona la kimungu likakushuhudia kwamba hakika wewe ni mbarikiwa. Tembea na ujione kama Mungu anavyokuona, maana jicho la Mungu limekutazama, jicho la Mungu limekushuhudia kwamba unastahili haki za Mungu, unastahili urithi wa Mungu. Haleluya, haleluya, limekushuhudia. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa sababu nilimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Jina Bwana libarikiwe. Moyo wa mjane, moyo wa yatima utaimba kwa furaha. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Watu wanaoenda kupotea baraka zao zitakuijia. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Ongeza makofi na vigelegele. Ya kusema juu ya haya ni mengi, lakini kulingana na muda haunifai kuendelea. Jina Bwana libarikiwe. Ya kusema na wewe ni mengi sana juu ya upande wa baraka ya mane mane. Ongeza makofi na vigelegele.